Kwamba ukiwa na bilioni ndio utakuwa na furaha. Wagenda. Utasikia ami bwana, siku nikiwa na hela nyingi nitafurahi. Furahi sasa hivi unavyo vyote. Maandiko yanasema vitu vyote ni vyako. Jivunie kufa Kalisko Prokreskita. Prosperity is not all about money. No. Siku moja nilikuwa namsikia baba Pastor Chris, na mheshimu sana Mungu wake. Anasema money is the sign of shortage.
Fedha ni ishara ya upungufu.
And it was designed to classify a groups of people. Kwamba hawa group hii kutokana na fedha. Lakini sivyo hivyo tangu awali.
Not that since the beginning
Fedha hazikuwepo.
money didn't
It's all about numbers.
kuhusiana tu na namba.
Nikamsikia akasema
And he said,
imagine umeweka hela zako benki. Ushawahi kwenda wakakuonyesha kwamba hii ndio briefcase yako ambayo imejaa hela zako, hii ndio milioni 100 yako. Ama no, kinachofanyika ni namba tu na unaonyeshwa namba kwamba you have this amount of money and this, lakini sio kwamba pale benki ndio kuna hela zako. Anasema vipi sasa ile benki ikiteketea? Akasema ishawahi kutokea, I don't know, sikufuatilia. Akasema ishawahi kutokea nchi fulani watu wote ambao walikuwa wameweka fedha benki, then serikali ikaamua ikasema inafuta akaunti zote, alafu kila mtu anabaki na dola 100.
it happened in a certain country, all people kept money in the banks. The government decided and said, it erases all accounts and every person
100. Ulikuwa na bilioni 1 unabaki na dola 100. Iliamua, yani imeamua kufanya hivyo. Hela, sema hela.
money.
Sasa ikitokea hivyo, oh, don't be proud because you have a lot of money. No. Be proud because everything is yours.
Usijivunie kwa sababu una fedha nyingi.
Oh, jivunie kwa
Hello.
Hello.
sababu vitu vyote ni vya kwako. Maana whatever that you need you can get.
Chochote unachohitaji unaweza.
Ay, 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 ay. Hallelujah.
Amen.
Sema mwana wa Mungu hapa.
Mwana wa Mungu hapa.
Nina mamlaka ya kiungu.
Nina mamlaka ya kiungu.
Hallelujah. Wangapi wana mamlaka ya kiungu? Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi yatoshi, makofi kwa Mungu aliye hai. Anasema tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitakachowadhuru. Watu wanapodhurika sio kwamba Mungu ametaka, hapana, Mungu hajataka. Ni kwamba mazingira yametengenezwa na amepewa nafasi adui ameleta madhara. Lakini sio kwamba Mungu ameruhusu, Mungu haruhusu. Hello.
Hello.
Hello. Kama vile ambavyo kanisa linaendelea kutawala na kumfanya mpinga Kristo asitawale kabla ya wakati wake, basi hivyo hivyo na wewe lazima ujue kwamba wakati huu sio wakati wa adui kukuonea.
Just like the church continues to rule and not to rule before its time, the same way, this is not the time of the enemy to oppress you.
Kwa namna yoyote, sikubali kuonewa kwa namna yoyote ile.
Do not agree in any way.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Kumbuka wewe umeketi mahali pasiri, upo ndani ya Kristo, ndani ya Kristo.
Remember, you are seated in Christ. In Christ.
Yeye aketie mahali pasiri atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Ndiye atasema Bwana ndio kimbilio langu. Zaburi ya ngapi? 91. Fungua. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana, kwa sababu nimekaa katika uvuli, nasema nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitayemtumaini. Maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribuyo. Kwa manyoya yake atafunika, uaminifu wake ni ngao na kigao. Chini ya mbawa zake sema unapata kimbilio. Hautaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitao gizani, wala uwere uharibuo dhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo haitakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu makao yako. Now look, mstari wa 10, mabaya hayatakupata wewe. Kwa nini upatwe na mabaya? Sema nakataa mabaya.
Nakataa mabaya.
Sema nakataa kupatwa na mabaya. Kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa kupatwa na mabaya. Kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa kupatwa na mabaya.
Nakataa kupatwa na mabaya.
Yes. Imeandikwa, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Maanake ugonjwa haustahili kuja chini ya dari yako. Ugonjwa haustahili kuja nyumbani mwako. Ugonjwa haustahili kuja makazi ambako wewe unakaa. Ugonjwa hautakiwi kuwepo sehemu ambapo wewe mwana wa Mungu upo. Wangapi wananielewa? Halo?
Hello.
Maanake sio wewe wako, sio wanafamilia yako. Maana wanasema nimekuwekea uzima na laana mbele yako.
I've set before you life and death before you.
Chagua uzima ili uwe hai wewe pamoja na uzao wako.
Choose life so that you can be nation.
Mimi nimechagua, maadam nimechagua uzima mimi, mpaka kina Che lazima waishi maisha hayo.
So long as I've chosen life.
Oh.
Hello.
Hello.
Angalia, anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mstari wa 12, mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. 13, utawakanyaga simba na yale yale ambayo Yesu Kristo ametamka kule.
Nyoka.
Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba Na joka utawaseta kwa miguu.
Miguu.
Kwa kuwa umekaza kunipenda, tamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Amen.
Utawakanyaga simba na joka, mwana simba, manake adui na mtoto wake, adui na wafuasi wake.
The enemy and their children. The enemy and their followers.
Wow. Stand up. Wewe ni mwana wa Mungu, basi jua kwamba unayo mamlaka ya kiwana wa Mungu, unayo mamlaka ya wana wa Mungu, na mamlaka hayo tayari unaishi nayo, unayo.
You are the Son of God. Know that you have authority of the Son of God.
Ni wewe kuitumia hiyo mamlaka, tayari unayo kila eneo la maisha yako. Sema mimi ni mwana wa Mungu
Mimi ni mwana
The Son of God.
na nina mamlaka ya mwana wa Mungu.
And I have the authority of the Son of God.
Ninadhihirisha kila sehemu ya maisha yangu, kila siku inapoitwa leo.
I reveal this authority every area of my life, every day.
Siwezi kuonewa, nakataa kuonewa, nakataa kuonewa, nakataa kuogopa.
I can't be oppressed. I refuse to be oppressed. I refuse to be oppressed. I refuse to fear.
Siwezi kuogopa.
I can't fear.
siwezi.
Mimi ni mwana wa Mungu,
Mimi ni mwana.
I am the Son of God.
nayakataa mabaya
I refuse
Nakataa.
kwa sababu imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi.
evil. Because it is written, evil shall be.
Kila ubaya
Na ukataa
Every evil purpose me,
uliokusudiwa dhidi yangu uharibike
na
let it be
kwa jina la Yesu Kristo.
uharibike kwa jina la Yesu.
destroyed in the name of Jesus.
Kila ubaya
Kila ubaya
Every evil
ulionenwa dhidi yangu
ulionenwa
spoken of,
na
na
let it be
kwa jina la Yesu
uteketee
destroyed in the name of
Kristo,
kwa jina la Yesu,
Jesus.
kile kwa jina la Yesu Kristo,
na uharibike kwa jina la
In the name of
haribu
Yesu Kristo.
Jesus.
kila namna ya ubaya, mwana wa Mungu. Mabaya hayatakupata wewe, haribu
Jetelihandarano jana hasa ya karabayada, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu ali hai. Riko karabayende lihandarano jamo mahasa ya karabayada, ninakataa kila ubaya katika maisha yangu, hautanipata. Reko karabayate jino mahasa ya karabayada, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Jeka karabayata, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Remo mahasa ya karabayada niekose yenda lihandarano maya karabayata jena hasa ya karabayanda lihandarana, katika jina la Yesu Kristo ninakataa kila aina ubaya. Reka karabayata jena hasa ya karabayada, ubaya juu ya magonjwa, ubaya juu ya umaskini, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Jena kasa ya karabayate reko mahasa ya karabayata.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Unajua kwa nini imeandikwa mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako?
You know, it is written, evil shall not befall you,
Kwa sababu utawakanyaga simba na joka, mwana simba na joka, kwa sababu umepewa mamlaka yote ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ulimwengu.
because you shall tread over the lion and the scorpions. Because you are given all authority to tread over the scorpions and snakes.
Manake kama umepewa mamlaka hayo, ni sharti ubaya usikupate.
If you are given that authority, it fall you.
Mungu agapo ananielewa? Manake kama umepewa mamlaka, basi ni sharti mabaya yasifanye nini?
If you are given authority, must evil shall not befall you.
Yasikupate, kwa sababu unayo mamlaka ya kuzuia mabaya hayo, kama vile kanisa lilivyo na mamlaka ya kumzuia mpinga Kristo.
Because you have authority to stop evil. As the church had the authority to
Haleluya!
Amen.
Sema na yakataa mabaya kwa jina la Yesu
stop the Antichrist.
Na
I rebuke
Kristo.
yakataa mabaya.
Kataa mabaya, kataa mabaya, kataa mabaya.
evils.
Yakatae mabaya.
Jekalihandarano, ninakataa mabaya katika jina la Yesu Kristo.
Yakatae mabaya.
Mwana wa Mungu, funyua kinywa chako, kataa mabaya katika jina la Yesu Kristo.
Marabaye.
Maandiko anasema mpingeni shetani naye atawakimbia.
Marabaye.
Riko.